Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu wafuatiliaji wapendwa, kuwaunga udugu jamaa ni jambo ambalo mwanadamu atakapoliwacha kwa sababu yoyote miongoni mwa asbabi ambazo hazikubaliki kisheria, atakuwa ameingia katika matatizo makubwa, bali anaweza akapata laana ya Allah subhana jalla jalalu. Kuna baadhi ya watu, hadana Allah wa iyahum, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao, wakipata cheo katika maisha haya ya dunia, basi wale wote waliokuwa wako chini yake kwa cheo miongoni mwa jamaa zake si kitu tena. Yeye ndiyo bwana mkubwa, yeye ndiyo msomi, yeye ndiyo mjuzi, hakuna anayemsikia, hakuna anayemfuata, bali hakuna ambaye anaweza akamwambia jambo katika maisha haya. Kuna mwingine akipata mali Allah mtukufu akamkunjulia, basi dharau imekuwa kwake, hawasalimii wakubwa zake, hawaungi jamaa zake, yeye tu na watu wa pembeni, wapambe wake ambao inawezekana wakawa ni wapambe nuksi, kwa sababu ukiwa nacho utawaona wengi wamekuzunguka, lakini ukiwa huna, baada ya kuwa umefilisika, utawaona wote wanakukimbia na hawatabaki na wewe isipokuwa wale jamaa zako ambao uliokuwa ukiwaunga na hata wale ambao uliokuwa huwaungi. Ndio anasema ma akthara alikhwana hina nauduhum, marafiki kwa namna gani walivyo wengi tukiwahesabu, lakinnahum fi naibati qalilu, lakini inapotokea tatizo utakuja kuwaona ni wachache. Kama ambavyo mtu ambaye anadhani akawa anasema kwamba mimi nina marafiki kama idadi ya nywele, basi siku moja ikitokea tatizo atakuja kujikuta akiwa ni kipara. Ndugu zangu katika imani, haya mambo tunayoyasema ni mambo yaliyotokezea na yanayotokezea na yataendelea kutokezea. Tuchukue ibra, tuchukue mazingatio. Allah mtukufu anawauliza wale ambao wanabadilika, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, hivi ni sawa pale mtakapokuwa mumepata madaraka katika dunia, mumepata cheo katika dunia, mulete ufisadi katika ardhi na muwakate jamaa zenu? Ulaika alladhina la'anahumullah, Allah anasema hao ndio ambao Allah mtukufu amewalani. Wa asamma wa a'ma absarahum, na Allah mtukufu akawatia uziwi na upofu kabisa katika mashikio yao, katika masikio yao na katika macho yao. Tazama, amelaaniwa na Allah mtukufu mwenye kuwakata jamaa zake. Faidika na mawaidha.